And I would like to take this opportunity to offer my congratulations on his election as President of the United States. As I said before, we are going to work with any head of state that is going to garner the trust of the American people, and this is what's going to happen in practice.
Huyo ni Rais wa Urusi Vladimir Putin akimpongeza rais mteule wa Marekani Donald Trump wakati akizungumza katika mkutano wa Valdai International Discussion Club katika jiji la Sochi huko kusini mwa Urusi Alhamisi hii. Sasa pamoja na kumpongeza kwa ushindi wake wa urais wa Marekani, vilevile alisifia ujasiri wake, ambapo hapa namnukuu anasema, kule nje naweza kusema kwamba tabia yake wakati kulikuwa na jaribio la kumuua, unajua, nilivutiwa. Huyu ni mtu mwenye ujasiri, na si tu kuhusu mkono aliyouinua na utulivu wake kupigania maadili na mawazo ya pamoja. Bila shaka kulikuwa na msisimko wa adrenaline, lakini mtu huonesha tabia yake halisi katika hali za dharura kama hizi, na hii ni moja ya visa hivyo. Nadhani alijitokeza kwa namna ya kuvutia na yenye ushujaa kama mwanaume.
From the outset, I can tell you that his behavior when there was an attempt on his life, I was impressed. He's a courageous person. And it's not just about the hand he raised and his call to fight for their common values and ideals. Of course, there was a rush of adrenaline, but a person shows their true color in these emergencies. And this is precisely one of those cases. And I think he acquitted himself admirably in a valiant fashion as a man.
Halafu akaja kumalizia pia utayari wake wa kufanya mazungumzo na Marekani au na viongozi wa nchi za Magharibi. Na kama nilivyosema hapo awali, tutaweza kufanya kazi na kiongozi yeyote wa taifa ambaye atajipatia imani ya watu wa Marekani. Na hivi ndivyo ambavyo imani itakuwa ikifanyika kwa vitendo. Na kama atatimiza kile ambacho amekuwa akiahidi, unajua, kabla ya kuapishwa, kama atapiga simu, ikiwa atasema Vladimir tukutane, unajua, sidhani kuwa itakuwa chini yangu kumpigia simu mwenyewe. Siwezi kufanya hivyo kwa sababu, unajua, wakati fulani viongozi wa Ulaya Magharibi walikuwa wakipiga simu karibu kila wiki na kisha walikoma ghafla. Na unaona bado tuko salama kabisa na tunastawi. Tukio kama hilo likitokea na mmoja wao akitaka kujenga tena mawasiliano, kama nilivyosema, hatuna tatizo na hilo. Tuko wazi kila mara, tutajenga upya mawasiliano haya na kuwa na mjadala wa dhati.
As I said before, we are going to work with any head of state that is going to garner the trust of the American people, and this is what's going to happen in practice. And if he does what he has been promising, before the inauguration, if he makes a phone call, if he says, "Vladimir, let's meet," I don't think it would be beneath me to call him myself. I'm simply not doing that because, at a certain point, the European Western leaders were calling me almost every week, and then they stopped all of a sudden, and you see we're still healthy, very well, we're developing. If anyone among them wants to rebuild contacts, as I said, we have nothing against that. We're always open. We will rebuild these contacts and have a sincere discussion. But
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.